Umejipanga kwenye mpango mkakati wake kwamba yataanza kutolewa kwenye mwaka wa fedha unaoanza Julai mwaka huu wa 2023. Katika kupunguza umaskini, hapa nitapenda nizungumzie nikiunganisha sasa na sheria ambayo imerithiwa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mwaka 1949 Tanzania ilitunga sheria ya fidia kwa wafanyakazi, lakini sheria hii ilikuwa na madhaifu makubwa sana. Mpaka tuna repeal hii sheria na kuibadilisha kuiweka sheria inayoleta mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kiwango cha juu sana ambacho mtu alikuwa analipwa akipata ajali ilikuwa ni shilingi 108,000. Na kama angefariki, wanaobaki walikuwa hawalipwi kitu kinachozidi zaidi kinachozidi 90,000. Lakini mfuko sasa umekuja na utaratibu ambapo unalipa 70% ya mshahara wa wakati huyu mgonjwa au mtu anapata ajali, yeye mwenyewe kulingana na ulemavu wake au wale wategemezi wanaobaki wanapata hadi kufikia 70% ya mshahara wa huyu breadwinner wao ambaye labda atakuwa ameondoka duniani. Sasa utaona kwamba kwa kurudisha kipato cha aliyekuwa anapata kipato kwa 70%, baada ya kupata ajali huyu mtu hatadumbukia kwenye dimbwi la umaskini. Mfuko uko kutekeleza hili na ndio mchango wetu katika kuhakikisha kwamba wale wanaopata madhila na majanga yatokanayo na kazi basi hawadumbukii kwenye dimbwi la umaskini. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba kipato chako kikishazidi laki kama 7 hivi na kitu, unakatwa kodi ya 30%. Kwa hiyo sisi tukimrudishia mtu 70% ya mshahara wake bila kodi yoyote, ni kiasi kwamba tumemrudisha kwenye hali ya ustawi wa jamii au uwezo wa kijamii ule ambao alikuwa nao hapo awali.